Ukifuatilia vizuri, watafiti wanasema miongoni mwa matukio ambayo yanapoteza maisha mengi ya binadamu, maisha ya binadamu kwa wakati mmoja, ni matukio ya ajali za barabarani. Unaweza ukamaintain ushwari kwenye mkoa, yaani ukawa huna matukio ya ajali haya barabarani, lakini tukio moja tu linaweza kusababisha ukawa ni ukachukua heading kwenye vichwa vya habari vya magazeti, kwa maana kwamba ukawa umepoteza watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo matukio ya ajali haya yanapoteza maisha ya vijana, wazee na wakati mwingine mpaka hata wanyama na watumiaji wengine wa barabara kama vile haitatumika vizuri. Kwa hiyo makusudio ya mafunzo haya ni kwenye kudhibiti matukio ya uhalifu ikiwepo kupoteza maisha ya watu wengi barabarani, kwa maana kwamba hao madereva wameongezewa kitu, waongozaji wa magari wameongezewa kitu kwenye vichwa vyao kutibu zile afya za akili zinazosemwa kusudi waweze kuwa makini barabarani na kuepusha matukio ya ajali, matukio yanayosababisha vifo pamoja na majeraha. Lakini tunakusudia kupunguza matukio ya ajali. Mkoa wa Morogoro umekuwa ukisemwa vibaya, kuwepo kwa matukio ya ajali. Wengine wanasingizia shetani, wengine wanasema mapenzi ya Mungu, wengine wanasema kila aina ya nini ya lugha kutokana na wingi wa matukio ya ajali. Lakini kikubwa ni kwamba watu wengi hawana mafunzo mazuri namna ya kutumia barabara. Kwa hiyo mafunzo haya yalikuwa yanakusudia kwenda kupunguza matukio ya ajali, kupunguza vifo, kupunguza majeruhi ambayo yanatokana na ajali za barabarani, lakini yanazuia pia uhalifu. Tumekuwa na matukio mengi ya watu wa bodaboda, unasikia amefanya nini, ameuawa kwa sababu ya upakiaji, ya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani. Watu wa bodaboda wengi wanapenda kupakia abiria zaidi ya mmoja, mshikaki, si ndio? Ambao kimsingi anakuwa anajiingiza kwenye hatari kwamba ana watu wawili wako nyuma yake, yeye yuko mbele.